Ni wakati mwafaka wa kuyafahamu yanayoendelea katika medani ya michezo ndani na nje ya nchi. Ni azime yako masikio na macho ni kupitisha kote huko kupitia makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Jina langu ni Omary Katanga. Karibu. Michuano ya kombe la CECAFA kwa vijana chini ya umri wa miaka 23 kati ya Tanzania na Burundi itachezwa kesho majira saa 8 mchana katika uwanja wa kimataifa wa Bahir Dar nchini Ethiopia. Ramadhani Ngoda amefuatilia maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Siku ya Alhamisi kwa maana ya Julai 29 mwaka huu 2021 ni siku moja kuelekea katika mchezo wa fainali ya michuano ya CECAFA chini ya umri wa miaka 23 hapa nchini Ethiopia. Siku ikaanza vizuri sana kwa vijana wa timu ya taifa ya Tanzania, benchi la ufundi na viongozi kufungua kinywa kwa maana ya kupata chai kwa ajili ya kuifungua siku rasmi, na hiyo ilikuwa ni sehemu nzuri kwa vijana kuweza kupiga stori mbili tatu, lakini pia kuweza kupata kifungua kinywa kama jinsi ambavyo nimeweza kukwambia, na nyuso zao zenyewe hasa zilikuwa zinaonesha hasa kitu gani ambacho wanawaza, ikiwa ni siku moja kuelekea katika mchezo wa fainali dhidi ya timu ya taifa ya Burundi. Baada ya kupata kifungua kinywa, kilichofuata ni utaratibu wa michuano hii ya CECAFA kwa maana ya kwamba kupima COVID-19 kabla ya kwenda katika mchezo wenyewe. Hivyo wachezaji wale wote ambao wanahusika na kuingia uwanjani wakapata kupimwa vipimo hivi vya COVID-19 kama ulivyokuwa utaratibu. Na baada ya zoezi hilo la upimaji wa virusi vya COVID-19, kilichofuata ni kuanza safari rasmi kutokea katika hoteli ya Teferi Mekone hapa Bahir Dar na kuelekea katika viwanja vya mazoezi. Na kwa mujibu wa utaratibu wa leo, timu ya taifa ya Tanzania ikafanya mazoezi katika viwanja hivi vya chuo kikuu cha Bahir Dar hapa nchini Ethiopia. Yakawa ni mazoezi mazuri, lakini kabla ya hapo kocha Kim Poulsen akatoa utaratibu na mwongozo jinsi gani ambavyo yanakwenda kuwa mazoezi ya hii leo.
Wachezaji wote wako salama kama ulivyoona, kasoro mchezaji mmoja tu Eric Mwijage ambaye alipata nani kidogo kwa hata kuwepo, tutaweza kumtumia. Lakini kiujumla maandalizi ya kimbinu ya tupo tayari kwa ajili ya mchezo fainali, na kama ulivyoona wachezaji wana furaha, kwanza wenyewe wana confidence, labda tu mambo mengine, lakini kwenye taratibu zote za sisi kujiandaa kama timu, fundi, jinsi ya kufanya, jinsi ya kushambulia, jinsi ya kujilinda, tuko tayari kwa ajili ya kucheza fainali.
Kikubwa mambo ya ufundi ni mwalimu, sisi tumejiandaa vizuri na naamini mwalimu ndo anajua tutaenda kucheza kwa staili gani, lakini kikubwa hasa sisi tunachoamini tunaenda kujitolea na kupambana kwa ajili ya kuchukua kombe hili.
Kwa kweli vijana wangu nimewaandaa vizuri na kitu ambacho nimewapa nadhani ni kucheza jinsi ambavyo walicheza mechi zilizopita, kwa sababu wamecheza vizuri na zaidi ni kuwajenga confidence kwamba sasa hivi wao ndio tunaowategemea, na sasa hivi kujaribu kuangalia magolikipa wangu wote wamecheza vizuri. Mnata amecheza vizuri, lakini pia Wilbrod amecheza vizuri na tumefungwa goli moja tu katika mechi tatu. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimekifanya ni kujaribu kuwapa confidence, lakini pia kujaribu wanasema kuwa sharpen, kuwaweka vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho. Ninaamini toka tumeanza mazoezi mpaka kesho tunacheza fainali, naamini watafanya vizuri kutokana na jinsi ambavyo nimekaa nao, jinsi ambavyo nimewafundisha, na naamini Watanzania cha muhimu ni kwamba tuwa support magolikipa wetu kwa sababu ndio tegemeo la Taifa Stars.
Kwa matarajio ya kesho ni kushinda mchezo, na tumejiandaa na tupo vizuri na tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na morali ipo juu. Tunawahakikishie mashabiki na Watanzania wote wanaotuombea ambao wako nyuma yetu wanaotusapoti, kesho tutapambana kwa uwezo wa hali ya juu, tuibuke na ushindi, tupate kurudi na kikombe.
Ni maneno ya Waswahili kwamba wakati wowote unapotaka kuruka basi agana na nyonga. Timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 23 imeagana na nyonga leo hii tayari kwa kuruka kuelekea katika mchezo wa fainali dhidi ya timu ya taifa ya Burundi. Kutoka hapa katika viwanja vya Bahir Dar International University, mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, Azam Sports.
Shukrani sana Alwatan Ramadhani Ngoda kutoka huko Bahir Dar, Ethiopia. Na mechi ya mapema hii leo, Sudan imeibuka washindi watatu katika michuano hiyo ya CECAFA chini ya umri wa miaka 23 baada ya kuitandika Kenya bao 1-0.
Tuangazie sasa taarifa kuhusiana na uongozi wa klabu ya Young Africans umetangaza kuachana rasmi na nahodha wao Lamine Moro baada ya pande zote mbili kukubaliana kusitisha mkataba. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema wanamshukuru sana Lamine Moro kwa utumishi wake mzuri, hivyo wanamtakia kila laheri huko aendako.
Ni kweli tumefikia makubaliano na mchezaji wetu nahodha aliyekuwa nahodha wetu Lamine Moro ya kusitisha mkataba ambao tulikuwa nao kati yetu sisi na yeye. Na hii imetokana na masuala mbalimbali baada ya kuwa tumezungumza wote wawili, pande zote mbili, tukaona basi kwa afya ya pande zote mbili ni vyema tukasitisha mkataba huo. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Yanga tunamtakia kila laheri nahodha wetu Lamine Moro huko anakokwenda, na tunamshukuru sana kwa utumishi wake ambao kwa kweli umekuwa wa mfano kwenye klabu ya Yanga kwa kipindi cha hii miaka miwili ambayo tumekuwa pamoja naye. Kumbuka kwamba Lamine alipoingia alikuwa na pacha nzuri sana na Kelvin Yondani katika msimu wa 2019 na 20, lakini baadaye pia alikuwa na pacha nzuri sana na Saidi Juma Makapu, na kutokana na uhamasishaji wake, kauli yake, uongozi wake akiwa uwanjani, ilifikia hatua kwamba wakati tunaanza msimu mpya wa 2020 2021 benchi la ufundi lilimpendekeza kuwa nahodha wa kikosi cha Yanga. Kwa hiyo amekuwa nahodha, akacheza na Bakari Nondo Mwamnyeto kwa uzuri kabisa, na katika ligi kuu Tanzania bara tunaweza kusema ni mchezaji ambaye ameshiriki kwenye kikosi cha Yanga kwa kipindi cha mwaka mzima akiongoza safu ya ulinzi ya Yanga bila kupoteza mchezo tangu Machi 14 mwaka jana tulipopoteza mchezo dhidi ya KMC bao 1-0 kwenye ligi kuu Tanzania bara, mpaka tumeanza msimu mpya na tumekuja kupoteza tena mechi Machi 4 mwaka huu tulipocheza na Coastal Union jijini Tanga. Kwa hiyo unaweza kuona katika ligi kuu Tanzania bara ni mchezaji ambaye akiwa kwenye safu ya ulinzi alisaidia kwa kiasi kikubwa kuweka safu ya ulinzi kuwa salama lango letu la klabu ya Yanga, la timu ya Yanga. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa utumishi wake huo, tunamshukuru sana na tunampongeza sana kwa jinsi alivyojitoa kuitumikia klabu ya Yanga, na tunamtakia kila la heri anakokwenda, akapate mafanikio zaidi na zaidi. Kwa hiyo tumeachana naye na yeye sasa ni mchezaji huru, atakwenda kutafuta maisha sehemu nyingine kwenye klabu nyingine.
Wakati michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati maarufu kama KagameCup ikitaraji kuanza Jumapili Agosti mosi mwaka huu, kikosi cha Young Africans kitaingia kambini kesho tayari kwa maandalizi. Yanga imesema KagameCup ni fursa nzuri kwao kuandaa wachezaji wapya kuelekea msimu mpya wa ligi wa mashindano mwaka 2021-2022 ikiwemo ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Michuano ya Kagame, tunafahamu timu zimeanza kuingia na sisi timu yetu itaingia kambini siku ya kesho Ijumaa kwa ajili ya kujiandaa na michuano hii ya Kagame. Tutakuwa na variety ya wachezaji kwenye kikosi chetu kama ambavyo tumesema hapo awali. Wachezaji 7 watatoka kwenye kikosi cha kwanza, wachezaji 5 watakuwa ni wapya ambao ni ingizo jipya, lakini tutakuwa na wachezaji wengine 10 kutoka kwenye kikosi cha Yanga B au timu ya under 20 kile ambacho kilifika fainali ya kombe la ligi kuu ya vijana. Kwa hiyo tutakuwa na wachezaji 23 chini ya kocha Razak Siwa ambaye anachukua mikoba ya mwalimu Nabi ambaye yuko mapumziko. Kwa hiyo kwa hawa wachezaji ambao wanasajiliwa na wale ambao wa kikosi cha kwanza itakuwa ni mwendelezo wa mazoezi kuelekea kwenye msimu mpya. Kambi rasmi ya msimu mpya itaanza tarehe 15, maana kwamba wachezaji watajumuika tarehe 14. Tarehe 15 tutaanza pre-season yetu ambayo itakuwa almost ni ya muda mfupi sana, kama wiki 2-3 hivi, na baada ya hapo tutakuwa tunaanza msimu mpya ambao tunaweza tukaufungua kwa michuano ya kimataifa ambayo imepangwa kati ya Septemba 10 mpaka Septemba 12. Kwa hiyo tunaweza tukafungua msimu kwa michuano ya kimataifa kama ligi kuu Tanzania bara itakuwa haijapangwa kwenye ratiba, na kwa jinsi ninavyoona sidhani kama kutakuwa na mechi ya ligi imepangwa hapa kati ya tarehe 3, 4, 5, 6 mpaka tarehe 10. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutafungua msimu kwa michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kambi hii itakapoanza itakuwa ni ya moja kwa moja Kuelekea kwenye michuano ya msimu mpya, hasa hasa michuano ya ligi na michuano ya kimataifa.
Naam, kwa nukta hii tupate mapumziko mafupi na turejea tena hivi punde. Karibu tena na tuendelee na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omary Katanga na sasa tuangalie upande wa masumbwi ambako Agosti 20 mwaka huu ni usiku wa vitasa, ambapo mabondia wakali hapa nchini Twaha Kiduku na Dullah Mbabe watapanda ulingoni kuoneshana ubabe. Timzo Kalugira amezungumza na makocha na baadhi wa masumbwi na baadhi ya mashabiki wa mchezo huo kuelekea pambano hilo, kubwa zaidi akitaka kujua ni bondia yupi anapewa nafasi ya kushinda siku hiyo.
Pambano hili kwa kweli nadhani litakuwa zuri la kusisimua, kwa sababu wale wote ukizungumzia Tanzania sasa hivi tukimwondoa Mwakinyo, kuna Twaha Kiduku na Dullah Mbabe ambaye ni majogoo wanaowika hapa nchini. Sasa nadhani lipambano, mimi namjua Twaha Kiduku vizuri na Dullah Mbabe namfahamu vizuri. Of course mimi Dullah Mbabe ndo nimemleta kwenye professional. Hapo awali mechi yake ya kwanza nilimratibu mimi, alicheza na Thomas Mashali. Na Twaha Kiduku vile vile namfahamu vizuri, yeye alipata kusisimua watu kujulikana baada ya kucheza na Dullah Mbabe na kutoa suluhu pale awali. Mimi na imani hawa mafahali wanakutana tena kwa mara tatu, kwa sababu mara ya kwanza Dullah Mbabe alipoteza, mara ya kwanza alidroni, mara ya pili amepoteza. Kwa hiyo hii kwa mara ya tatu nadhani majaji ndio watatuambia nini kinatokea pale. Mimi na imani kwamba wataonyesha mchezo mzuri, wakitaka na sisi tumtaje mshindi wasishikane.
Pambano naliona zuri sana, pambano litakuwepo ni vizuri sana, lakini katika pambano hili hapa na mpa angalizi Dullah, inabidi Dullah angalie sana kutokana Twaha Kiduku alipocheza na Kaembe Shibango alibadilika sana, alipiga ngumi zote, alizunguka. Yani kwa ufupi au sio bwana, yani Twaha yuko vizuri sana. Kwa hiyo Dullah akija na mchezo wake wa kupanic, yani mapema sana hatomaliza.
Pambano litakuwa zuri, pambano litakuwa gumu, tena lenye ubishi wa hali ya juu kweli kweli. Kwa sababu Dullah Mbabe anataka alipize kisasi, Twaha Kiduku anataka naye aendelee kuonyesha ubora wake zaidi. Kwa tutarajie kuona ngumi nzuri, ngumi zenye nguvu, ngumi zenye ufundi wa hali ya juu kutokana na makocha waliokuwa nao na jinsi nadhani nimesikia kama kuna shavu kidogo wamewekewa sijui la usafiri. Sasa kila mtu atataka naye atembelee kidogo usafiri. Kwa hiyo tutegemee game nzuri tu kiukweli.
Mimi ninavyoona katika huu mpambano Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, yani asilimia kubwa sana nampa Twaha Kiduku. Unajua mtu unapompiga unajua kabisa hata marudio huyu mtu anisumbui. Kwanza Twaha hizi ngumi yeye mwenyewe anazifurahia. Alafu Twaha yupo kusema nipigane ili nichukue gari. Twaha yeye gari ni mzoefu, gari analo muda mrefu. Twaha yeye yupo kwa shauri ya kuwanyanyua mashabiki wake na kuonesha uwezo wake. Dullah Mbabe mtu wa kukurupuka, nguvu nyingi, akili ndogo. Twaha ni ana akili nyingi sana. Twaha ni ana akili nyingi sana. Kwa hiyo mimi asilimia yangu kubwa sana Twaha Kiduku kwake saluti, na atampiga Dullah Mbabe yani kama begi. Twaha yupo vizuri na anafanya mazoezi.
Pambano kwanza itakuwa ni hot kwa maana kwa unasubiriwa kwa hamu, na pia vile vile kwa wakazi wa Dar es Salaam itakuwa ni sehemu moja ya burudani tosha, ukizingatia watu wote ni wakali. Dullah Mbabe na Twaha Kiduku wote ni wakali katika professional box. Kwa kuangalia kwanza kikubwa ni furaha ambayo kwanza tunashukuru kwamba kwa kutuletea mapambano hayo, kwa sababu tulikuwa tuna hamu na kiu ya kuangalia mwisho wake nini. Sasa mwisho umefikia, na tukiangalia mazoezi ya Dullah Mbabe kwamba anavuta sana upepo, tukiangalia na Twaha Kiduku anapandisha sana kwenye milima ya Uluguru, yani akiwa anatafuta pumzi. Kwa hiyo tutaenjoy katika kuangalia ile pambano, na pia vile vile itakuwa ni hatari sana kwa upande wa Dullah Mbabe. Nafikiri kama mazoezi kabisa tunayaona ya Twaha Kiduku akimpania na Dullah Mbabe pia akimpania, tunamuona akiwa anapasha katika maeneo ya Leaders Club na ukifuatia maeneo ya Salenda. Kwa hiyo tunafurahi na pia tutaenjoy sana kwa sababu pambano litakuwa kubwa na la kutosha. Kikubwa ni ulinzi wa kutosha, kwa sababu pia ni hatari sana kwa vijana ambao wanachipukia na wale waliokuwa katika level ya ngumi.
Naam, kuelekea pambano hilo la wakali Twaha Kiduku na Dullah Mbabe Agosti 20 mwaka huu, mabondia watakaocheza mapambano ya utangulizi nao wanaendelea na maandalizi yao. Miongoni mwa mabondia hao ni mkongwe Seba Temba ambaye amezungumzia maandalizi yake. Taarifa zaidi kutoka Morogoro na Robert Mayungu.
Pamoja na kuwa na pambano kubwa katika siku ya tarehe 20 mwezi wa 8 kati ya Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, lakini pia kutakuwa na mapambano ya utangulizi, na moja ya pambano kubwa Katika usiku huo ni pambano la Sebatemba pamoja na Albano. Huyu ni bondia kutoka Chalinze. Nimezungumza na Sebatemba ambaye anafanya mazoezi yake chini ya kocha Power Ilanda.
Ni jambo zuri sana kwangu kupata hii game kwa sababu ni muda sasa sijacheza. Mashabiki zangu wamenimisi sana. So nipo kwa ajili ya kurudisha heshima, sipo kwa ajili ya kuleta masiara. Hivyo yeye ameshaongea kwa kujigamba, kwa uongo alodanganywa labda na watu, lakini kwa respect ya gym ya DDC, kwa chini ya makocha wangu Pailanda pamoja na Ponela na kocha Tolu, ya naamini nimezaliwa upya, niko gym tofauti kabisa na Seba wa zamani. So hivyo naamini nitafanya vitu tofauti sana na watu wataelewa ninachokiongea, kwa sababu si sawa kuongea kitu cha uongo, naongea ukweli. Hivyo nategemea nitafanya maajabu sana. Mimi naamini siwezi kumwacha salama, nitamuumiza.
Sebatemba namzungumzia kwanza, ni bondia mkongwe, ni bondia mwelewa na vile hivi sasa yuko fiti sana. Hivi sasa Sebatemba yuko fiti. Sebatemba yule wa zamani sio huyu wa sasa hivi. Sasa hivi amerudi kuwa Sebatemba stili. Nawaambia wapenzi wa ngumi mkoa wa Morogoro kwamba wategemee Sebatemba kufanya vitu ambavyo watu hawatovitegemea, kwa sababu tumemjenga kisaikolojia, tumempa fitness, tumemjenga fiziki kali sana, techniques ikapata nzuri, na imani kwamba ngumi zitakuwa nzuri sana.
Mchezo wa ngumi unapendwa na watu wengi, na hawa ni baadhi ya mashabiki wa timu Twaha Kiduku. Wao wanamzungumzia jinsi ambavyo amekuwa akijiandaa katika mapambano yake.
Vijana wako vizuri chini ya makocha Ponela na mwalimu Power Ilanda. Kwa maandalizi wanayoyafanya, naamini watafanya vizuri kwenye game zao zinazofuata hizi.
Bwana Twaha Kiduku na Sebatemba wamejiandaa vizuri. Ni siku hiyo tukifika, sisi kazi yetu ni ushindi tu. Uwaga watu wa Morogoro hatubahatishi, na ndio maana sisi tunajitolea kuja kuwapa sapota ndugu zetu.
Ni saa kadhaa na siku kadhaa zimebaki sasa kuelekea katika usiku ule wa pambano la Twaha Kiduku pamoja na Dullah Mbabe. Hivyo macho na masikio kwa wapenzi wa mchezo huu ni kusubiria siku hiyo. Kutoka Morogoro, Robert Mayungu, Azam Sports.
Naam, kwa nukta hii tunasema kwamba tuna la ziada katika makala haya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omary Katanga, kwa niaba ya wenzangu wote, hadi wakati mwingine, usiku mwema.